Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa Mbeya Mjini, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, leo Januari 2, 2023 ameongoza wananchi wa kata ya Ruanda jijini humo katika zoezi la kufanya usafi katika eneo la umati ambalo limekithiri uchafu kwa muda. Dr. Tulia amesikitishwa na mrundikano wa taka ambazo hazijazolewa kwa muda mrefu, huku akiwataka wananchi wa kata hiyo pamoja na jiji hilo kwa ujumla kuzingatia usafi katika maeneo yao ili kusaidia kulinda hadhi ya jiji.
Na wenye viti mlishapewa taarifa na Mheshimiwa Diwani kwenye ODC kwamba sasa hivi ukusanyaji taka ni kazi yenu nyinyi kama kata. Mkiamua mfanye wenyewe wenye viti hewala, mkiamua fanye diwani hewala, lakini ni kazi yenu. Sisi tunachotaka kuona ni mitaa yetu iwe misafi. Nyinyi mmechagua mzabuni mwenye uwezo, tutafurahi. Mkichagua ambaye hana uwezo, ndo kama leo inabidi hizi takataka tuzizoe wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu sisi kama kata si tumeleta mzabuni ambaye hana uwezo, na mitaa yetu tunataka iwe misafi. Ili zoezi haliwezi kurejea tena jiji. Kwa nini? Kwa sababu tulishapita huko, tuliona jiji ni changamoto, na haya maguba tulishaagiza yaondoke kwenye mitaa. Kwa nini yaondoke? Kwa sababu ndio maana sasa hivi mnaanza takataka zinatoka Ilemi, takataka zinatoka Iyela. Hizo kata mbili pia zina ODC, hizo kata mbili pia zina madiwani, na madiwani wa huko na wenyewe wanahakikisha mitaa yao inakuwa misafi. Sasa nyewe kama kata ya Ruanda mmeamua nyinyi kujifanya ndio Nsalaga kwenye dampo, ni sawa, wawaletee tu hizo takataka na kata zingine nazo walete hapa. Sasa leo tutaziondoa hizi taka. Sasa nyinyi mnataka kufanya nini baada ya hizi taka kuondoka? Hapo sasa ndio tutaanza kuwajibishana kwa kweli, kwa sababu mimi siko tayari kabisa jiji kuwa chafu. Na mtakumbuka tangu 2020 jambo la kwanza nililolifanya ile Disemba 2020 kufanya usafi. Sasa siwezi kuwa nafanya usafi kila siku. Hasa barabara nne nitafuatilia saa ngapi? Umeme nitafuatilia saa ngapi? Umeme sijui maji nitafuatilia saa ngapi? Kama kila siku nitashinda mtaani kufanya usafi. Napokuja kufanya usafi nafanya kama mfano ili watu wote sasa, mimi nikiwa sipo, tuendelee. Waheshimiwa madiwani wakiona maeneo yao machafu wafanye usafi, watoke wakafanye usafi.
Kila siku mimi ni kununua ile dawa rungu, kupiga piga piga. Jamani, hata kufungua kale kaduka naona ni shida, bado kamefungwa. Mainzi yanajaa, dawa hazitakiwi kuwa na mainzi, kuwa pachafu. Mimi ninakushukuru sana, Mungu amekuleta, umejionea kila kitu. Waliponiambia umekuja, nimerudi. Nilikuwa naenda kwa mkurugenzi,